E bana, tupo tena hapa kuja kutazama na kuja kudadavua kwa kina zaidi kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa hivi sasa baada ya sakata kubwa ambalo limeibuka jana mchana, baada ya ripoti ambayo ilitoka baada ya kuwa ni makadirio ya takriban bilioni 187, lakini pesa ambazo zimeenda kutumika ni bilioni 300 point something. Lakini nipo na George Masubo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, namna ambavyo mijadala imekuwa ni mikubwa zaidi kwa wadau, pengine una mtazamo gani? Ripoti we binafsi kama mtu wa michezo, mchambuzi nguli, umeipokeaje kiujumla?
Kwanza inasikitisha, yaani ukitazama pesa ambazo tuseme watu wamezipitisha mfuko wa nyuma, ni pesa ambazo kama zingepata uongozi imara, uongozi ambao ungeamua kuzisimamia vyema, tungeweza kupata viwanja viwili bora zaidi na kutengeneza, kwa maana kwamba kufanya maboresho kwenye viwanja ambavyo viko mikoani, uwanja Benjamin Mkapa, zaidi ya viwanja 10.
Ndio, ndio,
Hapo tunazungumza bajeti ya uwanja ilikuwa ni bilioni 187, lakini unaona CPA anakwambia ripoti ya CAG inasema walisaini mkataba wa bilioni 338, kwa maana kwamba kuna zaidi ya bilioni 150 zimeongezeka, zaidi ya asilimia 81.
ndio, ndio, ndio,
Kwenye hali ya kawaida hakuna mtu anaweza akakuelewa kiasi hicho cha pesa ambacho kimetumika hapo. Kwa hiyo unaona kana kwamba maybe uongozi ambao ulipewa dhamana ya kusimamia pesa haukusimamia, lakini pia walikuwa na mchakato wa kukusanya, wa kumtafuta injinia, mhandisi ambaye atakwenda kuchukua tenda, walitumia njia ipi?
ndio,
Ilikuwa ni single source kama ambavyo ripoti inaeleza kana walitumia single source. Maana single source ni kana kwamba tenda alichukua mtu mmoja na tenda aliomba mtu mmoja pekee, hakukuwepo na ushindani kana kwamba waweze kuona namna gani kazi inaweza ikafanyika.
ndio,
Hata hizi pesa unakuja unaona zaidi ya bilioni 151 hazijajulikana zimeongezeka vipi hii asilimia 81.
ndio,
Unaona kana kwamba kuna labda kuna namna imefanyika, kuna namna imetumika kutakatisha pesa za serikali, kwa sababu hizo ni pesa nyingi sana.
ndio, ndio,
Bilioni 150 ukiamua kujenga viwanja standard ya kawaida vyenye hadhi ya kucheza mechi za ligi kuu, unapata zaidi ya viwanja vitatu bora zaidi na vyenye zaidi ya CHAMANZI, kwa sababu tunazungumza uwanja kama ule wa Azam Complex wakati wanaujenga walitumia bilioni 10, si ndio?
zaidi ya CHAMANZI, zaidi ya KMC, ndio,
Ukitazama hiyo ni pesa nyingi. Kati ya bilioni 150 unapata viwanja vingapi?
ndio,
Na unafanya maboresho katika viwanja vingapi hapa Tanzania? Kila siku tunalia tatizo kubwa, changamoto imekuwa ni viwanja. Ukitazama uwanja ambao tunaotegemea kwa sasa ni uwanja wa Benjamin Mkapa peke yake, na huu ambao ndio ambao unajengwa, lakini pamoja na umejengwa, umeamua kula na viwanja vingine zaidi ya vitano ambavyo tungeweza kupata kutokana na pesa ambazo zimetumika kwenye ujenzi wa huu uwanja wa Arusha Stadium.
ndio. Kutokana na pesa ambazo zimeenda kutumika kunako uwanja ambao unajengwa mpaka hivi sasa, ikiwa mambo ni mengi zaidi, labda pengine mtazamo wako sasa, kwa sababu tumeona hii ni ripoti ambayo imetokea katika uongozi kwa upande wa mtazamo kuelekea AFCON 2027, tunaweza tukasema kana kwamba tuko mguu kati, yani kuna asilimia 50 kwa 50, huenda ikaja kuchezeka katika East Africa, nazungumzia Tanzania, Kenya na Uganda, lakini tumeshuhudia siku takriban 5 nyuma Kenya pia ripoti ikionyesha kana kwamba viwanja vyao bado havijaweza kukizi. Pengine unatazama vipi? Ni kana kwamba tumeweza mtoto mdogo anataka mbebe mtu mzima wakati hawezi.
Yeah, yaani ukitazama unaona kana kwamba sisi bado tunajirudisha nyuma. Uwanja ambao tulikuwa tunautegemea sisi uje kutusapoti pia ni Arusha Stadium, lakini kwenye huo huo uwanja watu wametakatisha pesa ambazo zingeweza kutumika kwa kutengeneza viwanja vingine ambavyo vingesaidia pia kwenye mashindano. Tunazungumza bilioni 150 ambazo zimepita mguu wa kushoto zingeweza kutumika kwa ajili ya kutengeneza viwanja vingine bora. Tunazungumza hapa, uongozi unaweza ukawa ni changamoto kubwa sana hapa East Africa, kwa sababu Afrika Mashariki mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, Uganda, Kenya bado wana changamoto ya viwanja. Inaweza ikawa changamoto sio viwanja, inaweza ikawa changamoto ni uongozi, namna gani wanaweza kusimamia na kumaliza changamoto ambazo zinawakabili. So kwangu mimi naona kuna namna sisi wenyewe tunaamua kujirudisha nyuma. Pesa ambazo Hizo zingeweza kutumika pia kujenga viwanja vingine, na huenda hata mashindano yangeweza kufanyika Tanzania pekee, kana kwamba tungeweza kuyahosti kutokana na pesa ambazo zilikuwa zingeweza kutumika kujenga viwanja vingine mbadala ambavyo vingekuja kusupport. Kama Kenya wangekuja kufeli kwenye issue ya viwanja, basi sisi Tanzania tungeweza kusupport kwa kuongeza viwanja vingine ambavyo ni bora, lakini kwa sababu ya uongozi ambao tuko nao unakuwa ni changamoto kubwa sana, pamoja na kwamba kuna makubwa na mazuri ambayo kama kiongozi unafanya, lakini unajua kwenye kutaka maendeleo ni lazima utarget vitu vingi zaidi, na katika hili mi naona kama ripoti ambavyo imeelekeza, sidhani kama Dr. Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa Rais atawaacha hao ambao wamepita na pesa za walipa kodi, kwa sababu zile ni pesa ambazo ni za walipa kodi, na ukitazama ripoti inavyoeleza haiwezekani na haingii akilini kwa mtu yeyote kutoka bilioni 187 mpaka bilioni 338, kana kwamba ni ujenzi mmoja. Uwanja ule tukienda kufanyia tathmini, je, inaweza ikafika kweli hizo pesa ambazo zimetumika kujenga uwanja ule? Kuna wakati tulikuwa tunawalaumu wale waliojenga uwanja wa Benjamin Mkapa, wale wa China, kana kwamba walipiga pesa nyingi. Sasa tumepewa sisi wenyewe katika kizazi hiki, tumeona namna gani ambavyo tumeweza kutumia pesa nyingi kwenye ujenzi, kana kwamba sisi bado tutakuwa nyuma kwenye maendeleo ya mpira wa miguu, kana kwamba viwanja pekee kama ni gharama kubwa kiasi hiki zinatumika kujenga, bado sana.
Ndio. Gharama pekee kama zinatumika kujenga bado sana, ila ukipiga hesabu ukagawanyisha bilioni takriban 338, si ndio?
Yes.
Ukigawanya kwa mbili unapata kama bilioni 169. Maana yake makadirio ya ile pesa ambayo ilipigiwa hesabu ni mara mbili yake na chenchi inabaki. Kwenye sakata hili George Masubo, pengine labda kuna neno la kumalizia kabla tujaenda kutamatisha kwa namna yake.
Neno la mwisho bwana, tunapaswa kuthamini zaidi jasho la walipa kodi, kana kwamba unajua hata kama haujahusika kwenye mchango wa moja kwa moja, lakini just imagine umepewa taasisi, umepewa milioni 10 kwa ajili ya kusimamia taasisi, unatumia zaidi ya milioni 10, yani unaongeza gharama nusu.
Ndio. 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 Pengine isije ikawa labda vifaa kupanda bei, lakini pia vitu ambavyo vinahitajika
Hapana, yani kwenye hili,
katika kujenga hili
bila kupepesa macho
ndio ni kama goli la mkono
ni goli la mkono. Unalikumbuka lile goli la mkono la Maradona?
Ndio.
Ta!
Kwa ni goli la mkono. Kwa mimi na wewe hatuelewi.
Mimi sielewi kama venye wewe uelewi pia.
Uelewi. Bana, sisi tunamaliza hivyo kama ambavyo umemsikia George Masubo akitoa tathmini hiyo kuhusiana na uwanja, lakini pia ripoti ambayo imeweza kutolewa bilioni au mabilioni ya pesa takriban 338, tofauti na makadirio ya mwanzoni au hapo awali bilioni takriban 187. Na mimi naweza nikakwambia namaliza kama tulivyomaliza na George Masubo, sakata la uwanja ambalo linaendelea kwa hivi sasa na ripoti ambayo imetoka ni kama goli la mkono.